Mheshimiwa Naibu Spika, ni kushukuru wewe kwa nafasi hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kunipa muda huu na mimi kuchangia kwenye hoja iliyoko mbele yetu ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwanza niunge mkono hoja, nianze kuunga mkono hoja, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa juhudi ambazo zinafanyika na maelekezo thabiti wakati huu ambapo taifa letu na dunia kwa ujumla tunapitia kipindi kigumu sana. Kimsingi ukiangalia utabiri wa WHO ilikuwa ni kwamba kufikia mwezi huu mwishoni kwamba tutakuwa na wagonjwa malaki, lakini usimamizi wa serikali thabiti, lakini na maelekezo mahususi ambayo yanatolewa kwa sisi wananchi, mpaka leo tunaona kwamba maambukizi yako chini. Na nitoe rai kwa wananchi waendelee kujikinga na kufuata maelekezo ya serikali ili kwamba tuendelee kupigana na adui corona. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitoe machungu yangu. Mimi ukigusa imani moyo wangu unasononeka mno. Muda sio mrefu uliopita hapa viongozi wa dini wamedharaulika hapa. Wamedharaulika hapa. Wamevuliwa nguo hapa kiimani. Mheshimiwa Naibu Spika, neno la Mungu nasema kama sikosei, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25 nasema, maana kinachoonekana kuwa ni upumbavu wa Mungu kina busara kuliko hekima ya kibinadamu, na kinachoonekana kuwa ni dhaifu kwa Mungu kina nguvu kuliko nguvu za kibinadamu. Kwa hiyo nipende kuwapa moyo viongozi wa kidini, dini zote ambao jana walikusanyika kwa ajili ya kuombea taifa letu, kwamba leo hii Mheshimiwa LEMA anaona anachofanya ni upumbavu, lakini kwa Mungu kina busara kubwa sana. Anaona kwamba alichokifanya ni dhaifu, lakini kwa Mungu kina nguvu kubwa sana, na Mungu anasikia mambo aliyofanya. Na labda niseme Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana kwenye bunge lililopita ilikuja hapa hoja ya mbunge aliyechana hotuba ya upinzani. Wakati ule ilichanwa, lakini sasa hivi haisomwi kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima kuna wizara vivuli zianze kujitathmini, ziangalie hasa wizara hii ya mambo ya, wizara ya kivuli ya mambo ya ndani ambayo inaongozwa na Mheshimiwa LEMA. Kila mwaka ikija hapa ni aidha uondoe mambo mengi ndani yake au isisomwe kabisa. Yaani maana yake ni kwamba yeye anaonekana, anajiona kwamba yeye ndiyo bora kuliko mawaziri vivuli wote wa upinzani, jambo ambalo sio sahihi. Mheshimiwa Spika, juzi kwenye wizara ya madini, wizara kivuli ya madini alisifia sana, wameflow vizuri, wakata vizuri. Lakini huyu ambaye anajiita ni mtumishi wa Mungu, anajiita nabii, wizara yake kila siku, kila mwaka imejaa chuki, imejaa vurugu, imejaa uvunjifu wa taifa ndani wa amani, lakini pia imelenga kugawanya taifa. NABII Gani huyu? Hao ndio wale manabii ambao wanasema siku za mwisho watakuja manabii wa uongo. Na neno la Mungu nasema sio kila alitajaye jina la Mungu ataurithi ufalme wa mbingu. Mheshimiwa Naibu Spika, na wakati mwingine tuwe na heshima kidogo na majina. Haya majina nabii, wachungaji, ni majina ambayo yana heshima kubwa sana kwenye jamii zetu. Sasa huyu NABII Gani? Lakini niseme nije kwenye upande wa idara ya uhamiaji. Uhamiaji kwa kweli wako maafisa ambao ni wazuri sana, lakini wako ambao ni changamoto kama ilivyo kawaida kwenye sehemu nyingine, na hasa maeneo ambayo ni ya mpakani, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo wale ambao sio waaminifu, maafisa ambao sio waaminifu, wanaonyesha makucha yao. Na mpaka Mheshimiwa Naibu Spika, unaona kila mbunge wa mpakani akiamka anasema umekuwa ni mwiba mkali. Mimi naomba tu nitoe ushauri kaka yangu Mheshimiwa Waziri Simbachawene pamoja na kamishna wa uhamiaji, mpange utaratibu wa kuwa mnaenda kutembelea wilaya ambazo ziko kwenye mipaka. Ukienda kule waite tu, nenda wilayani, njoo Kasulu pale, ita viongozi wenye vitu vijiji wote waje pale, Awepo kamishna pale wa uhamiaji, wawepo viongozi wa uhamiaji ngazi ya mkoa na wilaya. Halafu wale viongozi wa vijiji wakuletee mafaili ya uonevu ambayo wanafanyiwa na maafisa ambao si waaminifu wa uhamiaji. Mwende Kigoma, nendeni Kagera na maeneo mengine ambapo kuna shida hii. Ukifanya hiyo itakusaidia sana. Itakusaidia sana kwa sababu hawa kwanza, ukiwa unapanga ratiba, for instance unaenda annual labda mwezi wa 7, kwa wanakuwa wakifanya upuuzi wao, wanajua kwamba waziri na kamishna wa uhamiaji watakuja, hawa watakuja kutusema mbele yao. Itasaidia sana. Lakini jambo lingine nipenda kukushukuru sana, kushukuru wizara hii ya mambo ya ndani, hasa kitengo cha wakimbizi kwa uratibu ambao wanafanya, kuratibu mashirika haya yanayohudumia wakimbizi kwenye makambi ya wakimbizi. Ukweli ni kwamba zamani zilikuwa zinakuja pesa nyingi sana kutoka nje ambazo zilikuwa zinapigwa zinashika kwenye mikono ya kwenye mifuko ya watu, lakini sasa hivi tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Leo hii kuna miradi mingi sana. Kwa mfano sisi Kigoma tuna mradi unaitwa Kigoma Joint Program, zaidi ya dola milioni 55. Hii ni zaidi ya bilioni 100. Maji, na sasa hivi ukienda kuna miradi inaendelea ya maji, ya barabara, kuna miradi ya shule, kuna maghala ya vyakula. Kwa hiyo wananchi sasa wanapewa kama asante kwamba mmekaa na wakimbizi kwa muda mrefu, mmepata madhara mbalimbali, hamjalipa, lakini hii tunawapa kama asante, shukrani ya mashirika hayo Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kukaa na wakimbizi. Very good. Hongera sana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na nipende katika hili niongezee kitu kimoja kwamba tujitahidi kuhamasisha mashirika au kuwapa nguvu mashirika ambayo ni ya kwetu Tanzania. Ziko faida mashirika kama Red Cross, na niseme tu nipongeze Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushughulikia kuendelea kuwepo kwa Red Cross kwenye makambi ya wakimbizi. Maana kulikuwa na mizonge mizonge kidogo kataka kuondolewa, lakini nashukuru wizara ilisimama imara na hatimaye Red Cross akataka kuwepo. Ziko faida za kuwa na mashirika haya ya kibinadamu kwenye makambi ya wakimbizi ambayo ni ya Kitanzania kizalendo. Kwanza moja, watu hao huwa mashirika haya ya Kitanzania huwa yanaajiri Watanzania kwa asilimia kubwa. Haya mashirika ya nje huwa yanakujaga na wafanyakazi wao kutoka nje huko huko. Lakini pia jambo lingine ni kwamba huwa unafanya mtaji mkubwa, yani fedha nyingi ambazo zinatoka nje kuja kuhudumia wakimbizi zibaki hapa hapa, kwa sababu mishahara yao hawa watumishi inabaki hapa hapa, lakini na mambo mengine purchase ya vitu vingine wafanyia hapa hapa, ukilinganisha na mashirika haya ambayo kwao sio Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja la msingi sana nisisitize. Mheshimiwa Simbachawene, jitahidi sana. Moja ya legacy ambayo utaiacha mtakukumbuka mkoa wa Kigoma ni kuhakikisha makambi ya wakimbizi yanalishwa na chakula ambacho kinalimwa kutoka kwenye mkoa wa Kigoma. Kwa nini mkimbizi yuko Nyarugusu ale chakula kutoka Kenya? Yuko Kasulu pale ale chakula kutoka Zambia? Inauma sana. Hawa watu tumewapokea kwa moyo wote, moyo mmoja kabisa. Lakini kwa nini wasile chakula? Kwa nini siwe soko kwetu sisi kwamba wale chakula ambacho tunalima sisi? Na uzuri sisi mkoa wa Kigoma hatujawahi kuwa na mapungufu ya chakula tangu nchi ipate uhuru. Tuna chakula cha kutosha. Kwa kuna nafasi ya sisi watupiga siasa tu. Oh, unajua hiki chakula chenu hakina hadhi. Hivi kweli chakula ambacho tunakula unaona VUMA na mwili ana nguvu hivi, unasema hakina hadhi ya kuwa mkimbizi kweli?
Asante sana Mheshimiwa VUMA, muda wako umekwisha.
Asante sana, asante sana. Naunga mkono hoja tena.
Asante sana. Shukrani.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.